Saidie tupigie huyo Yesu makofi sana. Wacheni tumuongezee ingine sababu anastahili. Haya, tuketini. Bishop John, nashukuru wakati huu na madam na nyinyi nyote, na kuna watumishi wa Mungu hapa. Probably niseme mimi si mtu mkubwa vile mnafikiri kama bishop wenyu. Mimi ni mtu ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Siwadanganyi, ni kweli. Mimi ni mtu ya kawaida. Hata ningestahili nikae huko nyuma, lakini sijui ni Mungu tu siku hii alipanga nikuje hapa na nishiriki. Kwa majina naitwa Bishop Abraham Gitu na nakaa hapa Bismarck, na ninajisikia uhuru sana nikiwa hapa. Siwafichi, hakuna kitu kinanitisha. Nasikia niko nyumbani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha, is it Ephesians? Pahali imesema redeem the time for the days are evil. Najua ni lazima tukomboe, si Mungu atakomboa, ni sisi tutakomboa wakati, si ndio jamani? Kuna phrase moja, hata sitahubiri hii sana vile nitahubiri, na ninawaheshimu wahubiri. Asante, Mungu awabariki sana, kila mtu namheshimu. I'm very humbled, lakini nataka munisaidie phrase moja. Nina phrase ya Kiingereza, eh? Mtasema nikisema, nitawaambia mtanifuata nikisema. The me you see, it's not the me you know. The me you don't know is a giant in me. Sasa hiyo si maneno yangu, ni wewe sasa ndio unaniambia hivyo. Bwana asifiwe sana. Turudie tena ndio ukienda utasahau. The me you see is not the me you know. The me you don't know is a giant in me. Bwana asifiwe sana. Sio mtasahau. Bwana asifiwe sana. Mtasahau kweli? Mtasahau. Si mnasikia mtu fulani alilala, kama asubuhi hii tumeambiwa fulani amelala pahali nilikuwa, alilala Friday nini, atangoja kuzikwa. Sasa huyo amelala, tukimuona twende kwa mochari, huyo ni udogo. Bwana asifiwe sana. Yule alitoka kwa Mungu, alienda alirudi kwa Mungu. Yesu alikuja kutafuta kile kilichopotea kutoka wapi? Si udogo, hakukuja kutafuta udogo. Na hiyo ndio mfano wa Mungu, ile kilitoka kwa Mungu. Mungu si mfano ya udogo. Bwana asifiwe sana. Mnasikia? Lakini the problem, Bishop, hatujajua size yetu. Ningetaka tu msome ni Ezekiel 47 ama ni 40. Sitaki msome. Alafu nikaona akaletwa kwa mto mkubwa Ezekiel, akapimwa na ile kipimo ya kutoka mbinguni. Kufikia hapa alikuwa na mikono 1,000 kwa hapo. Alafu akapimwa kwa magoti mikono ingine 1,000, ni kama futi 1,000. Si futi, ni kama ni kubwa yard. Unasikia? Alafu alipopimwa kutoka hapo alikuwa sijui karibu maili mzima. Hiyo mtu ni mkubwa. Ezekiel alikuwa mtu kama wewe, lakini analetwa kwa kupimwa ajue I mean kitu kile kimetoka kwa Mungu si size hii, ni size iko ndani. Bwana asifiwe sana. Ni size hata dofu ikiona itakimbia. Let's clap for him. Semeni na mimi tena. The me you see is not the me you know. The me you don't know is a giant in me. Nyinyi ni majitu. Bwana asifiwe sana.
Sorry, wacha nilijiconcentrate, niliambia Bishop ni rafiki yangu, nilimwambia nitatoa ushuhuda kidogo kidogo tu, alafu nihubiri kidogo, alafu tu dedicate watoto. Bwana asifiwe sana. Na ninafikiria hivyo bishop wetu na mama wetu wameseti example. Ninaona hata nyinyi mnaenda kuseti. Naona mkimuita. Bwana asifiwe sana. Hiyo amefanya, anafanya, ni mbegu anapanda kwenyu, na mtaivuna na mtaipanda na mtavuna. Bwana asifiwe sana. I know you will follow the suit. Amen. Nimemwambia mimi naitwa Bishop Abraham Gitu. Tuna Bible hapa, Egerton. Egerton hapa ambao nilianzisha sasa, lakini tuko ushirika moja ya mabishop na Bishop Ngetich. Tulipokutana huko nilisikia roho yangu inampenda tu. Amen. Inampenda tu. Na nikisema hivyo, upendo wa Mungu hauna condition. Upendo wa Mungu tukisema kwa kizungu mzuri, it is not a because, it is a despite. Si kwa sababu, ni sababu upendo ya Mungu qualify to love everybody. Kwa hivyo na saa hizi hata ndio nimejua kwake. So 2017 ushuhuda kidogo tunaitawasaidia, si mahubiri kidogo tu. Nilikuwa nimefast zaidi ya siku 30, kunywa maji tu, maji tu, lakini nisha fast hata 40 days na nyinyi mumefast, na hiyo hakuna kupingana. Hata sikutaka kufast siku hizo. Alafu Yesu alinitokea mara tano every Sunday, si kwa ndoto. Every Sunday Yesu anakuja anasimama mbele yangu, tuko na bibi yangu na hamuoni. Yesu ametoka hapa amefika huko juu, anametameta, bega yake inatoka hapa inaenda huko, anakuja ananismile, ananifanyia kama na Yesu unajua alikuwa mwinjilisti. Anakuja ananipoint kwa kidole, ananiambia you are my business. Sasa hiyo alinipea kama yule kijana amesema ninaambie, alinipeaga tu kwa kanisa, akaniambia you are my business in this world. I will never quit on you. Stay put until you will make it, and I will not quit. Hiyo message kila Sunday, kila Sunday nikifast, alafu mara nne. Sunday ya mwisho, sababu tuko na hall huko Bible College huko, ukipita Egerton kidogo ndio tuna mbili, lakini ninakaa hapa na tuna nyumba huko. Nilianza hiyo Bible College ya church, na so far wamegraduate kama 800 student, different position. Tunashukuru. Alafu mara ya mwisho wakati mama anapika chai, nataka mnisikize tu hiyo, nikiwa kwa karumu hapo Bible College. Sasa Yesu amenitokea. Hakukuja akiwa ile size ya kufika mbinguni. Mbinguni sasa akastep akasimama kama hapa, niko kwa kitandani. Asubuhi nasikia mama akipika chai kwa rumu nyingine. Oh, ni nini? Akaniambia yule yule Yesu aliniambia nikae gagari, nikae put. He will never quit on you and me. Hata quit, hata quit vile alianza na hata shidwa. Alafu Yesu akakuja akasimama hapo kwa hiyo rumu ya asubuhi, ninangoja chai. Akaniambia, do you know me? Kaniuliza hivyo. Kabla sijarudi disha kitu, akaniambia, I am the Prince of Peace. Akanionyesha hapo, tumekaribiana tu hapa wazee, mimi niko hapo na yeye ako hapa. Akanionyesha map hiyo, akanionyesha nchi ya Zimbabwe. Please. Akanionyesha nchi ya Zimbabwe. Akaniambia, do you know this country? Hata kabla sijamwambia, akaniambia this is Zimbabwe. Hiyo ni 2017 tulipomaliza ile election, mnajua. Na nimefast. Akaniambia Kutoka hii nchi ya Zimbabwe, niko na watoto yangu wengi wameenda UK. Nataka uende huko direct, utakuta wako na conference kubwa, uambie mimi ni the Prince of Peace, nimekutuma, sababu wametoroka sababu ya economic na siasa. Uambie nitapindua president wao wa Zimbabwe, alikuwa anaitwa Mugabe, na dunia yote itaona na hakuna damu itamwagwa hata kidogo, hata tone, sababu I'm the Prince of Peace. Uambie waanze kuinvest kwao. Sikuambii uambie wahame huko, sasa waanze na realign their political situation huko na economical situation. Sasa nikafikiria hao siwajui nitaenda namna gani. By the way, ni haraka. Do you know, nilienda UK nilikuta siku yao ya conference, walikuwa conference ya watu kama 1000 na ilikuwa ni ya mwisho. Nikajua sasa hawa watanijua namna gani, watafikiria ni nabii wa uongo wamekuja ama ni nini. By the way, siku nilifika vizuri, nikarakiwa vizuri, sababu kucut the long story short, nikapelekwa huko. Alafu siku ya mwisho ndio nilipewa stage hapa, nikawaambia hivyo nimewaambia. Lakini nilikuta rafiki yangu mzuri kutoka Pretoria, South Africa, na bibi yake kama hawa sasa. Walipoona ni mimi nimeingia na kuna somwa, na hawakukubali kukaa huko, walikimbia. Na ni watu wa authority, wakakuja wakanikumbatia, sasa wenye kanisa hao ni wa South Africa, sasa wenye Zimbabwe wakajua sasa huyu, sasa sababu guest wetu speaker ni huyu, na naona anamjua, sikujua nitamkuta huko. Nikajua niko safe, nikapewa stage. Bwana asifiwe sana. Nikawaambia hivyo, nimewaambia nimetumwa na the Prince of Peace. In short time president wenyu atageuzwa na jeshi, na si jeshi, ni the Prince of Peace, sijui atatumia nini, na hata uliwa, ataabiwa na kutakuwa. Nilipowaambia namna hiyo, sijui walishangilia namna gani. Within 2 weeks, sikukuwa nimetoka UK, nilikuwa kwa kijana ingine ya ndugu yangu. Walitaka twende kwao, nikasema hapana, nitaenda kwa my nephew. Alafu within 2 weeks wakaniambia, Bishop, uko wapi? Hebu fungulia TV uone kwetu iko namna gani. Nikakuta President Mugabe anaambiwa step down na jeshi, step down, saini hapa. Na alisaini, mwishowe alisaini. Mwishowe alisaini. Lakini nikawaambia hiyo itafanyika, watu wote dunia itaona the Prince of Peace in control. Amen. The Prince of Peace in control. Sasa jameni, shetani hakufurahia. Kama vile Daniel alipewa ufunuo naye akagojeka. Mumesoma hivyo? Niligojeka, nikapigwa na upepo, kulikuwa ni wakati wa baridi. Kumbuka nilienda huko sijakula, mnyonge sana. For the first time nilibebwa bila kujisikia na ambulance ya UK, nikapelekwa King George Hospital. For 2 months sijisikii. 2 months. Watu wale wanatoka Serengeti. Iko rafiki yangu alikuwa deputy wa Governor Mbugua, naitwa Ruto kama mnamjua. Akatumwa na Mbugua na wakili mwingine, sababu hawa watu ni marafiki. Wakakuja mpaka UK kwa King George. Ninasikiaga walipigia mama na mimi siwaoni. Niko nimekufa nusu, sioni nusu. Nasikia Ruto ndio aliniambiaga baadaye, huyu deputy governor, nilikuwa kwa kitanda yako nimeketi na nikapigia mama. Sasa nataka kuambia, wakati huo watu hata hapa waliambiwa siko, niliwekwa mpaka chini, mpaka kwa floor, mashini sime kuwa, naye Yesu nataka sasa hapo ndio hii ndio nawaambia, ndio imefanya niwaambie hii.
Yesu alinipeleka Israel. Wakati watu wanafikiria nimekufa, tena yule Yesu, yule the Prince of Peace akanileta wacheni, Yesu anaweza kujidhihirisha kwenyu. Hiyo si kitu ati ya mtu special. Kama kamutu kama mimi anajidhihirisha, lakini mkumbuke iko ni kamutu, lakini iko jitu ndani. Akaniambia Yesu akanileta kwa msalaba empty, akaniambia look at this empty cross. Yesu ameniambia namna hii kwa Kiingereza, all your sins and your trespass were dealt here by me. Nobody should ask you. Mnasikia? Ati dhambi zenyu na makosa yenyu nilizifanyia hapa, nilizibebea hapa. Hakuna mtu anaweza aulize hata shetani gani. You are free. Alafu mimi nikashindwa kuongea na Yesu. Akaniambia, just look again on this cross. Na nataka mwende na hiyo sasa. Akaniambia, all your diseases and your sicknesses were dealt here by me. You should not carry them. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ushuhuda nilitaka kushuhudia kidogo, sababu sikuhubiri. Alafu nisome andiko, alafu hiyo nimewachia hapo, na sitaki kufuja sheria ile secretary wetu amepanga. Nataka kukua so disciplined. Hata nilitaka nikatae kutoa hiyo ushuhuda sababu sitaki, lakini ni muhimu. Asante Bishop. Kwa hivyo open with, fungueni na mimi kitabu cha Psalms 127. Tasoma kidogo, sita explain kubwa sana. Naongea kuhusu watoto. Psalms, kiongozi wetu amesema huyu mimi ni mzee. Mimi ni mzee kidogo sasa, mimi niko na miaka kidogo kuliko John. Bwana asifiwe sana. Na msinione hivyo, nimetembea nchi kidogo kidogo, nimeenda huko The Hague, Netherlands, Belgium, UK, South Africa, America. Nimetembea tembea ndio nikiseka hivyo kwa hivyo na wazungu wamenisikiza kidogo. Na iko mzungu mmoja nilikuwa nimetafsiria anaitwa Reinhard Bonnke. Sasa ni rate ameaga. Tukiwa huko Busia, alikuwa akilala kwa ndugu yangu, tulijuana sana, na siku moja alikuwa ameninunulia tenti ya kuhubiri na nilihubiri naye. Psalms 1, kwa hivyo mimi nikiseeka, sijaseeka hivyo bila kufanya kitu. Bwana asifiwe sana. Tutasoma Psalms 127 verse 3 na 4 na 5. Najisomea, inasema hivi: Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward. 4. As arrows, sasa nyinyi wengi hapa ni wakale, mnajua arrows ni nini ama? Hii mnataka kutafsiriwa hii? Eh? As arrows, ni tatu, nne. As arrows are in the heart of a warrior, a mighty man, so are children of the youth. Happy is the man that has his quiver full of them. Ya John haikukuwa imekuwa full. Imeongezewa ndio ijae. Eh? Happy is the man that has his quiver. Quiver mnajua ni nini? Quiver ni ile eh? Ile mzinga ya hiyo mzinga ya kuweka. Full of them, they shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies in the gate. Bwana asifiwe sana. Sasa happy ni yule ana watoto. Bwana asifiwe sana. Watoto na wamelinganishwa na ile kibeti hiyo Quiver inaitwa podo. Yeah, thank you very much. Ile podo ya kuweka na inatakiwa ijae, sababu hujui ni wanyama gapi utakutana na wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima ijae vizuri, na sababu hii ni Biblia. Blessed ni yule mtu ana hiyo watoto, ni kama mishale imefichwa, imewekwa kwa quiver hiyo podo, na akiwa nyumba, sababu sasa huyu amesaa, si ameanza kuzeeka sasa, hiyo watoto ndio watabaki kuwa jeshi. Bwana asifiwe sana. They shall remain, hata akiota moto, sababu uzee inaanza kukuja, adui wako kwa gate, wale wata negotiate na adui na mishale ni hiyo watoto. Na hii watoto wawe wako kabisa, ni tuerefuke kama huyu mama anaitwa Hana kwa Biblia. Alipopewa Samueli, alimpelekea nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri, ni hekima kubwa tupee Mungu ili naye Mungu atupee. Mungu achoge hawa watoto, awapake mafuta, wafanyike vile watafanya, wa qualify for us, wawe ni mishale. Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa naambia Bishop, my friend Ngetich, mimi nina wasichana tatu na kijana moja. Sasa hii wasichana wote wako UK. Nilikuwa nawaambia wakuja wanisalimie, wanasema sasa tuguka tudogo sasa ni twingi huko. Sasa sababu tuko huko kama almost 8 wako huko, sababu wasichana watatu, mmoja ana wawili na wengine wana tatu tatu wawili. Sasa wanasema ni sisi tutaenda na mama kuwasalimia huko. Sasa ni watoto, hata kama ni wasichana. Sasa sisi tunaenda tukiruhusi kusema, au ndio kusema. Bwana asifiwe sana. Na tumekubali tutaenda huko. Hata sipendi kwenda UK. Mimi napenda kwenda na sina mtoto huko US. Hata nimeambia mmoja juzi, maybe nitaenda huko niwache mama huko UK, alafu niruke US kidogo. Maybe sababu nihubiri kidogo, nishuhudie kidogo. So Bwana asifiwe. Ule ana watoto, ukitaka wa qualify kama mishale, wakati unaseeka unaota moto, hujui nani anagoga goga geti huko. Watoto hao, kibeti iko begani yako hii ya kubeba mishale, hao ndio wanamenyana na maadui. Na mshale si kumenyana na adui tu, hata kumenyana na swara ya kukura. Bwana asifiwe sana. Tupigieni Yesu makofi. Ndio tunafanya hivi, na mkubali nisihubiri sana, mkubali nisihubiri sana. Maybe nitakuja kupembeleza bishop, maybe siku ingine aliniambia hata Sunshine ni rafiki yake, maybe tumuombe huko, tutengeneze huko masomo ama semina huko kwa Sunshine. Sunshine ni semeji wetu. Msichana yake ameolewa na kijana ya ndugu yangu mkubwa. Maybe hivyo, lakini for now ninashukuru sana kwa bishop na kwa madam. Hata sisi katoto yetu ya kwanza nimekuambia, lakini sasa kako zaidi ya dhati na ndiko kusema sasa hako kasichana hako kananiambia ninajaribu kuapply visa yako ya kukuja huko na ya mama tupige ndio muitwe Nairobi mkafanywe interview. Ndiko kusema. Bwana asifiwe sana. Ni kasichana. Na sasa mnajua Wakale na Wakikuyu hawapei wa mama heshima ile ya kutaja. Hiyo ishindwe katika jina la Yesu Kristo. We wamama ni mambo yote. Wadugu watupu, mtu munisaidie kusema wamama ni mambo yote. Semeni come on. Mama. Hapana, ita hawa rakweni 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 rakweni. Hawa ni majitu. Wamama ni jitu kubwa.
Ningekuwa niwahubirie mungefurahi sana hivyo. Kwa hivyo, amen. Na vile mtafanyia bishop wenyu, hiyo ni mbegu mnapanda na itakuwa haraka na mtakuja kuivuna. Nawaambia tu, maybe nilikuja kuambia hivyo. What you treat the servant of God, hiyo ndio mbegu unapanda. Utaanza kutreatiwe namna hiyo. Kama mnamtoa jasho, utatoa jasho ya kikombe mara mbili. Lakini nyinyi hamumtoi jasho. This is a happy guy na Mungu awabariki. Kwa hivyo nataka Bwana asifiwe sana. Si nimewaambia turudie ile phraseology. The me you see is not the me you know. The me you don't know is a giant in me. Amen. Sasa sio ni sermon ya mwaka mzima. Nyinyi ni majitu. Hii kanisa yako Shem Church International, hii ni church ya majitu. Hapana church ya kusema na haya. Na hata kama mumelala, mtu ashuge. This is a sleeping giant. Ikiamuka maneno mtatoa fupi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mtanikubalia tutumie hiyo scripture. We are now planting a seed. These children of Bishop na Mrs. Bishop, they are becoming like hiyo mishale inawekwa kwa quiver. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio ina encourage hiyo watu. Bwana asifiwe sana. Ita encourage hiyo baba na mama in future. Na muimitate kile tutasema. Kile tutasema. Bwana asifiwe sana. Mwache sasa na mimi niseme kidogo, si ndio? Na Mungu, si nimewashuhudia hivyo, mmesikia? Niligojeka mpaka nikawekwa na gari hii ya kusukumwa nayo huko nikiwa UK. Alafu ninaletwa Jomo Kenyatta, niko kwa gari inasukumwa. Watoto yangu hawakuwa tuguka, tukaambiwa tunisalimie, nimekalia kiti ile ya gari. Tukasema guka yetu si huyu. Guka yetu alikuwa anatembea. Anatembea na miguu. Sikufanya nini, nikajijaza, nikaamuka. Nikasema bye bye kwa hiyo gari. Wakanishangilia, wakanihagi tutoto tu. Imani yao haikuruhusu niende namna hiyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Sitaki kufanya ni injili, wacheni niwaambie. Watu wengi wale wako wagonjwa hapa. Wacha ninawaambia kabisa kabisa kabisa, msianze kuomba Mungu mponywe tena. Mumeponywa msalabani. Muache kushukuru Mungu sababu ya hiyo uponyaji. Bwana asifiwe sana. Hata iko mmoja amekuwa na shida ya shingo, anasikia kama hiyo shingo itang'oka na nini, na Mungu anakuambia amekuponya in Jesus name. Amekuponya in Jesus name. Hata kama ni ugonjwa gani, hata ni tumbo, hata ni nyuma, pokeeni kupona in Jesus name. Kupona ni kuadvertise injili. Na Yesu hangetembea bila kuponya watu, na hataki mtembee bila watu wapone, ni watu wapone katika jina la Yesu Kristo. Amen.